Tuna umuhimu wa kipekee katika jamii, kwamba jamii inatutegemea sisi tuende na karne ya 21, na kwamba tutatoa haki kwa kufuata sheria na vilevile kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii zinapata suluhu za haraka, na vilevile kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na imani na mfumo wa utoaji haki, na kwa kuwa na imani na mfumo wa utoaji haki watakuwa na imani na utawala wa sheria. Wanaamini vile vile katika kutoa maamuzi yetu tunatoa bila kuingiliwa na mtu yeyote kutoka nje ya mahakama, na walitukumbusha kwamba haitoshi mahakama ya rufani ionekane kwamba inatoa huduma za haki zilizo bora kama mahakama za chini vile vile hazitoi huduma za haki ambazo ndio bora. Wakati huu vile vile ni muhimu kuwakaribisha majaji wa rufani ambao walijiunga katika safu yetu mwaka jana, na vile vile wale ambao walijiunga katika safu ya mahakama ya rufani katika mwaka huu wa 2019, na imefanya idadi yetu kufikia majaji 21 wa mahakama ya rufani kutoka katika idadi ya majaji 15, idadi ambayo tumekuwa tukiizoea kwa muda mrefu. Hapa ni vyema tuelewe kwamba tumeongezewa nguvu na iwe lengo letu kuhakikisha kwamba tunaondoa mashauri yote ambayo yamekuwa yakichelewa. Ndugu waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani, katika kufanya kazi zetu pamoja na kutegemea sheria vile vile katiba, kuna mambo mengine ambayo yako katika eneo la utamaduni zaidi wa mahakama. Kwa hiyo kuna utamaduni, vile vile kuna tabia ambazo zinatuwezesha kutoa haki, na hizi tabia mara nyingi huwa hazijaandikwa katika eneo lingine lolote. Mwandishi mmoja ambaye alikuwa ni jaji katika mahakama kuu ya India aliwahi kuandika na kusema kwamba katika mfumo wa utoaji haki kuna mambo matatu ambayo ni muhimu kwa majaji. Alisema jambo la kwanza ni uelewa au knowledge, uelewa wa sheria. Watu wanatutegemea kwamba tuwe na uelewa mkubwa wa sheria. Ujuzi ni eneo lingine, wanatutegemea kwamba tuwe na ujuzi. Lakini kuna jambo lingine ambalo wanategemea ambalo huwa mara nyingi hatulipati kwenye shule zozote za sheria, ni attitude, judicial attitude au tabia. Amesema kwamba katika utendaji wa mahakama au katika utendaji wa majaji kunaweza kuwa na uelewa wa kutosha, kunaweza kuwa na ujuzi wa kutosha, lakini tabia ikawa ni kikwazo katika utoaji wa haki. Kwa hiyo jambo la tabia ni jambo ambalo ni muhimu sana sisi kuhakikisha kwamba tunajenga, kwa sababu kwenye uelewa tunaweza kujisomea, tunaweza kujiendeleza, kwenye ujuzi tunaweza kusoma, vile vile tunaweza kujiendeleza, lakini katika tabia mara nyingi tunajifunza kutoka kwa wenzetu, vile vile tunajifunza kutoka kwa majaji ambao ni wastaafu. Na ninaweza kutoa mifano ya tabia ambayo inaweza kutufanya tusitoe haki kwa wakati au haki inayostahili. Uvivu ni tabia ya binadamu, uchonganishi, kulalamika lalamika, kuchelewa, ubishi usio na mwelekeo. Haya yote ni tabia za kibinadamu ambazo zikiingia katika utoaji haki zinaweza kabisa kuchelewesha hiyo haki. Na kwa bahati nzuri mahakama tunao mpango mkakati wa miaka 5 ambao unatusaidia kujenga hiyo tabia ambayo itatuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya kisheria kwa ufasaha zaidi.